Jean Baleke amewapelekea mashabiki wa Simba na wapenda kandanda kwa ujumla wake. Dakika 90 zimetamatika, Simba akachukua pointi 3 muhimu na goli moja amejiongezea kwenye akaunti yake. Tuanzie hapo Amri, ni mchezo wa aina gani kwa ujumla wake kwa status ambazo tunaziona?
Kwanza mchezo ambao ulikuwa kuna matumizi makubwa ya nguvu, na ndio maana utaona hizo fouls ni karibia 40
40, yes.
Yeah, sure.
kwa timu zote zina share, lakini angalia shots, utaona Simba wana shots 5, wakati Dodoma Simba wana shots 8 kwa jumla, wakati Dodoma wana shots 5.
Ana shots 2. Ana shots 5, yes.
Tano.
Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao ulikuwa hauishii kwenye maeneo ya mwisho ya uwanja, lakini katikati ndo kulikuwa na mapambano mengi. Na Simba baada ya kupata goli kwenda mapumziko, ni kama plani ilikuja ni namna gani tunaweza kudefend na kumaliza mchezo. Walibadilisha hata namna ambavyo walikuwa wanasimama ndani ya kiwanja na kuweka kabisa watu pembeni ambao wasaidie wale walinzi wao pembeni ambao kipindi cha kwanza walikuwa wanapata tabu ya kuzuia. Kibu alikaa upande wa kulia na Boko akaenda kukaa upande wa kushoto moja kwa moja, huku akiacha Saido na Baleke wakipishana kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo unaona ni plani ilikuja ikawa ni wanakwenda kuzuia, na kweli wamezuia kwa muda wote. Na kipindi cha pili akikuwa kipindi ambacho Dodoma walipata nafasi kama ambazo walizitengeneza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo utaona lengo la mwalimu lilitimia, japo Dodoma baada ya kipindi cha pili kuwa wamekamata mchezo, walikuwa wanaenjoy kucheza, na Simba waliamua kuwaonesha maeneo ya kucheza ambayo hayana hatari. Dodoma walikuwa wanaenjoy, wanacheza pasi, wanarudisha kwa kipa sehemu ambayo hawapigwi pressure. Kwa hiyo muda ukawa unaenda na mpaka ilifika dakika 85 bado still wanacheza vile vile. Yaani kwa maana wanacheza vile vile ambavyo walikuwa wanacheza kuanzia dakika ya 46, na kuweza kutokea hatari ambayo unasema kwa sasa hapa Dodoma wanaenda kupata goli ya kukua kunaonekana hizo dalili. Kwa hiyo mimi nadhani mchezo Simba waliamua uishe hivi kuanzia dakika ya 46.
Dominic Salamba, Simba amechukua pointi 3, Jean Baleke amepeleka faraja Msimbazi na kwa wapenda kandanda kwa ujumla wake. Tukiutazama mchezo kwa umiliki wa mpira wa asilimia 53 kwa Dodoma Jiji, 47 za Simba.
Kuna wakati unaweza ukamiliki mpira na ukaenjoy kumiliki mpira lakini usipate matokeo pia. Na ambacho nataka kuzungumza Kiemba, ukiangalia Simba walichokifanya waliwaachia Dodoma wacheze mpira kipindi cha pili katika maeneo ambayo yalikuwa hayana madhara, na Dodoma wenyewe wakaenjoy kucheza mpira. Ndio pasi nyingi ambazo walikuwa wanapiga ni kwenye eneo lao, eneo ambalo lilikuwa halina madhara yoyote, na wameenda na hiyo style mpaka dakika 90. Simba walichogundua kwamba walikuwa hawana kasi ya kuweza kupishana na Dodoma, wakagundua kwamba wao wamezidiwa kasi. Kwa cha kufanya tuwaache wasogee, wao wanakaa nyuma ya mpira, wanaanza kukaba na kuzuia mianya kuweza kupita. Walikuwa wanafanikiwa. Kwa hiyo wanafika hatua Dodoma wanakwenda, wakifika kwenye 18 ya Simba wanakosa plani namna ya kuweza kupenetrate. Wanachokifanya wanaanza nyuma tena. Kwa hiyo ni kama vile walikuwa wanajikaba, kitu ambacho Simba kilikuwa hakiwapi shida. Ndio maana unakuta kwamba pamoja na umiliki wa mpira lakini hawakufanikiwa kutengeneza hatari nyingi kwenye goli la Simba, na muda mwingi Aishi Manula alikuwa amepumzika. Kikubwa walikuwa wanakosa ukomavu, lakini pia kukosa namna bora ya kuweza kupata matokeo kwenye mechi ambayo Simba walikuwa wako chini. Na kipindi cha pili kama wazungumza, ilifika tu mpaka John Bocco akaja kusaidia kwenye ulinzi, kwa sababu waligundua kwamba sehemu za pembeni Dodoma ndio walikuwa wanazitumia, Emmanuel Martin na Kibuta walikuwa wanapita sana.
Sehemu ya ulinzi, yes.
Kwa cha kufanya akaenda kuongeza idadi ili kama Mohamed Hussein au kama Kapombe atakuwa ameweza kupita, yeye aweze kuja kukava na kuweza kuzuia nafasi, na wakawa wamefanikiwa kuweza kuzuia cross nyingi zisiingie. Lakini pia hata kina Collins pale wakawa wanakosa option, wanakosa mipira, wanaamua kutoka nje. Kwa hiyo na kuwaacha walinzi wa kina Watala pamoja na kina Juma waweze kuwa free. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba alimaliza kwenye mbinu baada ya kugundua kwamba Dodoma walikuwa hawana kitu cha ziada. Nilitegemea baada ya kuwa kwenye goli 1-0 pengine wangejaribu kupiga mipira mirefu, lakini pengine kuweza kutumia makosa ya kutokujiamini kwa Watala na kina Juma, lakini bado waliamini kwenye mpira wa chini, waliamini kupiga pasi, imewasaidia kwa maana hawakuweza kushambulia na pengine gap la pointi la goli moja kwa lilikuwa lina threat. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba ameshinda baada ya Dodoma kushindwa kuwa na namna bora ya kuweza kucheza katika mechi ambayo ilikuwa ya nyumbani, lakini pia walikuwa na uwezo mkubwa kukimbia, lakini mikimbio yao mingi ilikuwa haina athari kwa Simba, isipokuwa ilikuwa inawasaidia wao kuweza kupiga pasi nyingi, square pass na back pass. Kwa hiyo na kuna wakati timu kubwa kama Simba, kuna mechi unakwenda unaangalia squad yako uliko nayo, amezungumza mwalimu, wachezaji wanne wana kadi za yellow card, wachezaji wengine wako majeruhi, watu ambao walikuwa kwa first 11.
Wana kadi za njano.
Kwa hiyo unaamua kwenda kutafuta matokeo, no matter unakwenda kucheza kwa staili gani. Lakini mwisho wa siku tunaangalia alama tatu, kitu ambacho ni cha msingi. Leo anafikisha alama 50 na tofauti yake na Yanga inakuwa ni pointi 3. Kwa hiyo unakwenda kuongeza pressure katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo ni matokeo ambayo unayapata katika mechi kama hizi ambazo zinaonyesha tofauti wa mtu ambaye anawania ubingwa na mtu ambaye anakuwa pigana anawania kubaki kwenye ligi.
Amri Kiemba, kabla tujagusia msimamo, maingizo mapya ya wachezaji wa Simba Jean Baleke na Ismail Sawadogo tunayazungumziaje?
Kwa Baleke kuna kitu ameongeza ukiangalia na namna ambavyo alikuwa anaweza kupokea mpira, lakini yale maeneo ambayo alikuwa anakwenda kupokelea mpira, kwa unaona ni mchezaji ambaye kama atakaa atazoea, kuna kitu anaweza akakiongeza kwenye timu. Sawadogo anaonekana ni fitness hakuna, lakini touch yake mguuni sio mbaya.
Yuko vizuri.
Yeah.
Baada ya mechi ya leo msimamo umebadilika pale.
Yeah, sure.
Badilika na Simba ameenda kukusanya pointi zake 50 katika michezo 21. Na anayeongoza ligi bado ni yule yule bingwa wa NBC msimu uliopita Young Africans pointi 53. Dodoma Jiji ambaye amecheza na Simba leo amebaki na pointi zake 21 akiwa na michezo yake 21 vile vile.
21 moja. Kwa hiyo wastani wa pointi moja kwenye kila mchezo.
Bado hayupo kwenye kila mchezo, bado hayupo kwenye nafasi nzuri sana Dodoma Jiji.
Of course ipo kwenye nafasi ya kama ndo ligi inakuisha kwenye playoff na katika pointi kama leo.
Anacheza playoff tafsiri yake kama ligi ingeisha leo.
Kwa hiyo nafasi ambayo tayari ameingia kwenye pressure, tayari ipo kwenye nafasi ambayo anatakiwa aweze kuongeza kitu. Na ukiangalia Polisi Tanzania ni kama wameanza kuamka katika mechi mbili za mwisho hizi, unaona wana kitu, lakini pia ukiangalia Coastal Union, kwa hiyo ni mazingira ambayo sio salama, ni mazingira ambayo sio rafiki, na kadri siku zinavyozidi kwenda maana yake mechi inazidi kupungua.
Yeah.
Leo tunazungumzia bado mechi 9 ili msimu kuweza kumalizika. Kwa hiyo nafikiri hapo kwa nafasi nzuri kuliko upande wa Simba, bado ameendelea kupush, ameendelea kuongeza pressure kama tulivyozungumza kwamba sasa tayari ana alama 51. Tunachoangalia, tunaangalia point na sio idadi ya michezo, kwa sababu tayari kile ambacho unacho ndio cha kwako.
Sio idadi ya michezo.
Kwa hiyo tofauti ni alama 3, na
Ndio cha kwako
Mm.
kwa hiyo mambo ya mchezo wa kesho iko ni kitu kingine ambacho kitakwenda kutokea kwenye mechi ya kesho.
Bwana Domi na Amri Kiemba, kesho kuna shughuli nyingine kule Singida saa 10 jioni, Singida Big Stars dhidi ya Azam, na saa 1 kamili za usiku Wananchi Young African dhidi ya Ruvu Shooting.
Mm.
Moja kati ya michezo mizuri sana kuitazama live hapa hapa Azam Sports 1 HD. Amri Kiemba, Singida Big Stars na Azam, kuna kisasi hapa cha Mapinduzi,
Ya, mbali na kisasi cha Mapinduzi lakini wanagombania nafasi ya tatu. Ukiangalia tofauti yao ya pointi ni pointi 3. Kitu ambacho kama Singida anaona nikifanikiwa kushinda naweka level point, tuendelee kushindana magoli mpaka hapo mmoja atakapochoka. Wakati Azam naye akiona kufungwa kutahatarisha yeye nafasi ambayo tayari yupo. Ukiangalia gap na wanaongoza bado ni kubwa, lakini aliyepo nyuma anamsogelea. Kwa hiyo anahitaji kuendelea kumkanyaga huyu ili aweze kuwasogelea wale wa juu.
Mwananchi na Ruvu Shooting, kinara na anayeburuza mkia,
Na ya, ni mechi ngumu ngumu kwa maana ki psychology. Yanga wanahisi sasa pressure ya Simba baada ya kubaki pointi 3. Lakini Ruvu Shooting wanajiona kama ndo wanaenda kushuka. Kwa hiyo nani tutampata tumng'ang'anie? Kama hataki tufe wote basi atutoe kwenye hili janga ambalo walotupa. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo ni ngumu kwa pande zote na kisaikolojia. Ikiwa Yanga atakwenda mpaka kipindi cha kwanza bila kupata matokeo ya kuongoza, mechi itakuwa ni ngumu kwa
Pressure inakuwa kubwa.
itakuwa ngumu.
sababu itakuwa inawainua Ruvu Shooting. Lakini Yanga akipata goli mapema itawaondoa kwenye plan Ruvu Shooting na anaweza ikawa wakashinda kwa tofauti ya magoli mengi.
Dominic Salamba, Big Stars dhidi ya matajiri wa jiji Azam FC, Mwananchi dhidi ya Ruvu Shooting. Kesho
Mechi ya Azam na Singida ni mechi kama ni fainali, umezungumza, ni mechi ambayo ukiangalia kwenye Mapinduzi tayari kuna kitu kinaongezeka, ukiangalia kwenye msimamo wa ligi na ukiangalia vikosi vyote viwili kwa maana ya uwekezaji, aina ya wachezaji ambao wako nao. Singida amesajili sana kwenye dirisha dogo ile, kaingiza watu wengi sana ambao wanaamini kwamba watakwenda kumsaidia ili kutaka kile ambacho anachokihitaji. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na ushindani. Singida naamini anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo wote wanakwenda kufunguka. Kwa hiyo tutakwenda kuona ubora wa kila timu, ndio utakwenda kuonekana kesho kwamba Azam kwamba ile ilikuwa ni Mapinduzi, tumeingia kwenye ligi, lakini pia Azam hawezi kubali leo hii aanze kuwania nafasi ya tatu saa hizi kipindi hiki, wakati ukiangalia hata msimu uliopita wali struggle sana, ilikuwa na Singida mpaka dakika za mwisho anakuja anapata nafasi ya kuweza kukaa pale. Lakini mechi ya Yanga ameongea Kiemba, tofauti ya alama za leo inakwenda kuongeza kitu, sio kwa maana tu yani hata pressure ni kubwa, kwa maana saizi kwamba kama kesho matokeo yanakuwa ni ya sare, maana yake ile points zitapungua, badala ya 6 zinakuwa pointi 4, na kama ukipoteza pointi 3 zinakwenda kucement pale pale. Lakini Ruvu kuna nafasi ambayo yuko ana cha kupoteza, nafasi ambayo anajua anacheza na timu kubwa, timu ambayo inaongoza ligi, kwa hiyo wanaingia kwenda kujitoa, na hii ndio ilitokea hata katika raundi ya kwanza mechi ya Yanga na EF Katika mazingira kama haya, IF akiwa katika mazingira ambayo watu hawakutaraji, Yanga anaongoza ligi, anaamini kwenda kutimiza unbeaten 50, ambacho kitokea watu wengi walishangaa. Ni mechi ambazo timu ndogo watu wanakwenda kujitoa. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Yanga kwa sababu watakuwa wanaingia kwenda kutafuta matokeo ya ushindi ili kuendelea ku strengthen gap, lakini Ruvu anaingia yeye akiwa hana cha kupoteza, kwamba akifungwa ni kawaida, akishinda anakwenda ku make story. Kwa hiyo wataingia wakiwa wamerelax, hawana pressure yote katika mechi ya kesho. Kwa hiyo ni kazi ya wananchi kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, wanakwenda kuongeza gap ambayo ilikuwepo baina yake na ambao wanamfuatia.
Kuna watu wanaiombea dua tofauti mechi ya kesho,
Ni kama ambavyo ilikuwa leo.
Kawaida.
walikuwa wanaomba dua tofauti.
Ile ni kawaida, ni kama ambavyo ilikuwa iko leo. Leo watu walikuwa wanaomba dua limegonga mwamba.
Kwa hiyo Doto nakula wanaombeanaga dua mbaya,
Hivyo hivyo. Kwa hiyo leo watu wameomba dua, wamepiga dua imeshindikana. Kwa hiyo na kesho wana upande wa pili dua tena.
kesho kuna mtu anaomba dua mbaya,
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na ndio raha ya kuwa mnawania ubingwa. Tofauti ilikuwa point 15, point 10, ligi inakosa msimuko. Lakini hapa ndio pazuri sasa, ni kwamba kila mmoja unakuwa unaangalia mechi ya mwenzako.
kunakuwa hakuna radha ile,
Wewe wakati unashinda unaombea yeye apoteze. Kwa hiyo wewe cha kwanza ni wewe kupata matokeo ya ushindi, baada ya hapo unaona unapiga dua. Sio wewe unapiga dua wakati unapoteza mwenzako anashinda, inakuwa haina
unakwenda kupiga dua mbaya, haina maana.
Na unaweza ukaumia mara mbili, yani ukaumia imefungwa timu ambayo
mantiki yake.
Imefungwa,
wewe ulitaka ishinde, alafu na timu yako pia imefungwa.
Ishinde yako ifungwe.
imefungwa. Amri Kiemba, mentality sasa hivi wachezaji wa shooting wanaweza wakawa kwenye situation gani? Wanakwenda kucheza na Giant wakiwaza chini walipo, wanamwazia na aliyeko juu, wanakuwaje?
Kwanza kwa timu ambayo inakuwa iko chini kwenye ligi, hata hali ya kujiamini kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi huwa inapotea.